J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Sasa hivi ni nini?
Unasema ubaya, mimi nakujibu ubwela.
Ubaya
Ndio salamu yetu hiyo. Wana Simba wote.
Ubaya Ubwela tarehe 3 Benjamin Mkapa. Unategemea itakuwa ni siku aina gani?
Ni siku ya furaha sana kwa wana Simba. Sababu kuna watu watatoka nje huko kuja Tanzania hapa sababu ya Simba Day. Kuna watu watatoka Mbeya, watatoka wapi, watakuja sana Dar es Salaam hapa. Yaani sasa hivi wale biashara mabasi wale wanatamani magari yao muda wote wanakuja Dar es Salaam, sio wanaenda mikoani. Sababu kila mtu anawaza kuja Dar es Salaam hapo kwa ajili ya kuangalia Simba Day.
Kwenye mitandao ya kijamii tunaona uko wana Simba bwana mnavochekwa baada ya jezi kutoka. Wapinzani wenu wanasema bwana jezi zenu zimeandikwa sanda. Kwa hiyo msimu unaokuja bwana ni wa vifo. Yaani ni kwamba mshajitengenezea sanda mapema.
Kwani Magufuli aziko na sanda? Sasa suti yule. Kuna wengine wanavaa suti, Na ukiona mtu kalishika sanda unaona anampelekea marehemu.
Kwa kumbe hii imekaa vice versa.
Hao hawaelewi tu wale. Yaani kama mimi nishike bunduki unaambia nitakufa mimi, hapana. Kuna mtu atakufa.
Kuna na Simba wengine kwenye mitandao kwa wameanza kulalamika kusema kwa nini Sunderland ameandika sanda? Kwa nini asingemalizia Sunderland yule? Hii bwana huko inafanya wanataniwa sana, hawajapenda.
Kutaniwa jambo la kawaida. Sawa. Tushawatania sana hata wao. Wao sio wameandika nyuma mwiko. Ukiwageuza nyuma wana mwiko wale. Sio wameandika kwenye nembo yao nyuma mwiko wale. Wana mwiko. Haya si maneno tu yale. Kwa hiyo sanda nyuma mwiko. Tuone.
Zilipotoka jezi zenu kwanza wakacheka sana, wakasema hawa wamezitoa mapema, hawajui balaa linalokuja. Wataachia uzi hapa, wanasema utakuwa ni uzi wa kimataifa.
Bwana, ile jezi mimi nishatoa mahali juu. Sababu ya ile jezi mimi ndio kutoa mahali jezi ile na baba mkwe kaikubali. Ile jezi nyeupe ile ya Simba.
Kwa unawaambiaje wana Simba bwana kuhusu jezi za msimu ujao?
Una kumwambia mwana Simba, kila mwana Simba anajua uzi huu ni uzi wa maana. Haujawahi kutokea uzi kama huu. Ndio toka ligi ianze ya Tanzania hii, haijawahi kutoka jezi kama hii ya msimu huu.
Ni uzi wa ushindi.
Ni uzi wa ushindi. Uzi yani ukivaa uzi wewe jiamini. Uzi kama ule.
Wapinzani wenu huko Afrika Kusini wanajinasibu kwamba mechi ya kirafiki kuwahi kutokea kujaza uwanja ndio mechi yao ambao wanaenda kucheza siku ya kesho. Hiyo ukiisikia unaitafsiri vipi au unaipokeaje ukiwa kama mtani wao?
Wapinzani wetu wapo Afrika Kusini wanacheza na nani?
Sina Kaizer Chiefs.
Pale sasa mpinzani wa Kaizer Chiefs ni Yanga, sio wa Simba sasa pale. Sisi hatuna wapinzani kule wale. Yaani wao wanacheza wao wawili, Kaizer na yani mpinzani wa Kaizer ni Yanga, mpinzani wa Yanga ni Kaizer. Kule itakuwa wanawatambia wale, sio huku. Sisi tupo Misri. Hao wanaongea na watu wa Misri.
Nakataa tani zako leo.
Wale wanaweza kuwa watani lakini sio wapinzani wetu. Kwa kesho ni mpinzani wa Kaizer Chiefs yule. Sasa tuna mpinzani.
Okay, mtani wenu anaongea hivyo, unasemaje?
Huyo ndo mtani sasa anaongea. Anaongeaje? Labda nikusikize vizuri.
Mtani anasema kwamba anacheza mechi ya kirafiki na uwanja ukiwa umejaa. Hii sio kawaida kwa sababu mechi ambazo zinacheza uwanja ni za ligi.
Uwanja gani ulijaa pale labda?
Kesho uwanja tayari sold out pale Afrika Kusini, wanacheza mechi na Kaizer Chiefs.
Ana voice yeye kwamba ndo kajaza mashabiki wale au ni Kaizer Chiefs?
Pia yeye ni timu ambayo moja ya timu ambayo inavutia kwa sasa. Kwa hiyo wa South Africa wamejitokeza pia ili kuweza kuitazama Yanga ikicheza mechi na Kaizer Chiefs.
Unaona hiyo Simba Day kesho tarehe 3 hiyo. Hata kama tujacheza na timu moja ya maana. Tukiamua tu bana anacheza Simba ya kubwa na under 20, uwanja utajaa ule. Utajaa kwa sababu gani? Kuna Simba. Simba ambaye ni Joshua Mutale, treni ya umeme SJ wewe. Inaitwa.
Yule kumbe
Anaweza kujaza uwanja peke yake.
alikuwa anasema Ahmed Ally yule.
Super Feo huyo. Wewe usijue Super Feo zile yule pale yule. Sasa yule anaweza kujaza uwanja peke yake. Sasa wale akili yao inavyotuma kwamba uwanja umejaa kwa sababu ya wao. Hapana, ni Kaizer Chiefs. Yaani pale timu yenye mashabiki wengi ni Kaizer Chiefs, anakuja Orlando. Yanga hapa hajaza uwanja, akajaza uwanja South Africa. Inaingia akilini wewe. Hapa wapo ndazimu wenzie pale hadi bure na uwanja haujai. Akajaza uwanja South Africa. Wewe uliona wapi hiyo? Na kuingia akilini hiyo.
Kwa unataka kuambiaje bwana Yanga?
Wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe wale. Hawezi kujaza uwanja nje ya Tanzania. Tanzania wajaza uwanja. Wakajaza uwanja nje ya Tanzania, uliona wapi?
Okay. Unategemea kesho utakuwa mchezo wa aina gani? Watatoboa kweli? Maana kuna kikombe pale mezani na kocha ambaye anakutana naye ni kocha ambaye msimu Wajuzi alishafundisha ndani ya Young Africa.
Yale mazoezi. Sio kombe, mazoezi yale. Simba tuchie kuanzisha Super Cup hapa ujue kama unakumbuka tukamta Mazembe, Al Hilal. Kwa hiyo yale ni mazoezi tu, sio kombe kwamba utoe jasho, mazoezi. Labda kama wao wanaona ni kombe lile wao. Lakini wenzao kule wanaona mazoezi. Hamna kombe akacheza Yanga na Salzburg.
Wachojinasibu wao pre-season yao iko wazi, wanaonekana wakiwa wanacheza na timu.
Msimu uliopita walicheza Trust Camp hapo Kigamboni hapo walionekana. Sio kwa kutengeneza timu wale. Simba anatengeneza timu. Hawezi kuonyesha wewe mbinu. Yaani sisi wenye Simba yetu hatujaji kwani hatuonekani, wao ndio wanajaji kwani Simba haonekani. Hebu jiulize wao. Hao nao wana Simba wale. Hebu wajiweke wazi kama wana Simba wale. Tuambie bwana timu inaonekana ni Misri. Unaona? Wao wamealikwa wale mashindano. Wanapangiwa kila kitu hadi pakulala wanapangiwa. Unaona? Kama ulivyoona Ikulu siku ile. Walivyokula, wameweza kula kaambia sasa mshashiba mwacheni Faisali. Ndio wao vile vile.
Kuonekana kwa mechi zao wamekuja na kauli mbiu, kwa sababu mziki ambao unaonekana uwanjani anasema wewe uogopi? Yanga Day hiyo ndio kauli mbiu, wewe uogopi?
Au wewe mwambie ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Yaani sasa tuogopi bila ubaya ubwela.
Kwa tarehe 8 mtaonyeshana kazi.
Tarehe 8 tutapimana umri yani, sio kuonyesha kazi, tutapimana pumzi. Na ndio maana unamuona kocha kule, yani kuna mechi moja kirafiki alicheza juzi kati hivi. Mazoezi yale, sio mechi mazoezi. Dakika 100 na ngapi? 120. Refa anamaliza mechi bado watoto wanataka refa ongeza kidogo 40 nyingine. Refa akasema hapana, naenda kuswali mimi. Ule watoto bado wakanadai.
Misri huko.
Misri huko.
Sawa sawa. Unawaambiaje sasa mashabiki wa wenzako wa Simba ambao wanakutazama hivi sasa?
Naambia wakae kwa kujiamini. Watanenepa wote hawa. Unaona hawa wao mbamba mbamba wengi. Msimu huu watanenepa hawa. Yaani kama kuna mtu ana nguo zake sisi haziweki vile vile, hawazigawe tu. Watanenepa wote kwa fulani inayokuja. Vile viberenge vile bwana. Viberenge vile.
Muziki lakini unaona watani wako mpaka wanasema watanenepa.
Mziki gani wana mziki gani wale?
Wana kina Max amewaka, Duke Abuya, wana kina mbele pale Prince Dube juzi amepiga bao safi kabisa.
Mazoezini sasa. Kuna mwaka kuna mchezaji mmoja tu Akufo mazoezini alifunga magoli 17 Simba hapo. Kaja hapa kwenye ligi hajafunga goli hata moja. Kwa hiyo pale mazoezini. Na timu wacheza nayo wale timu gani wale? Wale Galaxy wale TX Galaxy wale huku Mtibwa wale ujue. Ile Mtibwa Afrika Kusini ile. Sasa hao sio wanafunga magoli, kesho utawaona kwenye mazoezi ya wenzao wale. Wote watafanya mazoezi wale.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.